Naitwa Chief Kalumna, ni diwani wa kata ya Kahororo na mstahiki meya wa manispaa ya Bukoba. Nilifanya ziara jimbo zima, na baada ya kufanya ziara nilipata mawazo ya wananchi, mtazamo wa wananchi, hali ilivyojitokeza, vifo vilivyotokea, nyumba zilizodondoka na zilizoharibiwa, na nilitoa press conference, nadhani mnakumbuka. Na nilitoa maandiko maalum mimi kama meya ambayo nilipeleka kwa waziri, nilipeleka kwa rais, nilipeleka kwa mkoa, kwa mkuu wa wilaya. Of course nilikuwa nalalamikia mambo mbalimbali ambayo of course hata leo narudia. Nasema kwamba tetemeko lililotokea mkoa wa Kagera, mataifa ya nje, wahisani, watu mbalimbali walitoa michango yao kupitia kwa ofisi ya waziri mkuu. Tulishuhudia zile Tigo Pesa, Airtel Money, misaada mbalimbali. Nilikuwa nauliza hata kwenye vikao vyetu vya RCC kwamba hivi tulipokea shilingi ngapi na tulitumia shilingi ngapi? Ni kitu ambacho baada ya kuuliza walisema mimi na maneno ya uchochezi, nikakamatwa na jeshi la polisi nikahojiwa masaa 8. Lakini mimi as meya ninaendelea kuhoji swali la namna hiyo kwamba ipo michango mbalimbali ambayo ilitolewa na mataifa mbalimbali. Hiyo michango ofisi ya waziri mkuu labda inabidi ifike wakati waeleze walipata shilingi ngapi jumla, walitumia shilingi ngapi kwa wananchi na kwa wananchi wepi. Maana inawezekana tetemeko likatokea Kagera, pesa zikachangwa zikaenda eneo jingine, na lenyewe ni swala la kujiuliza. Lakini nadhani kadri tunavyokwenda muda utafika ambapo itabidi kwa kweli tupate majibu ambayo ni sahihi. Na nitoe wito kwa wabunge wetu wa mkoa wa Kagera, niseme tu kwa dhati kabisa na kwa nia njema, kikao chetu cha RCC kilichopita tuliomba serikali itoe special msaada maalum kwa manispaa ya Bukoba kwa upande vifaa vya ujenzi. Kwa mfano tulizungumza vifaa vya ujenzi kwa mkoa wa Kagera vinaweza vikawa vikatengenezwa vifaa vya ujenzi vikaondolewa kodi, badala ya kununua mfuko 1000, 15,000, 16, kwa Bukoba labda tukapata kwa 7,000, tukapata hata kwa 6,000 kwa sababu ya hali ambayo tuliipata katika mkoa wetu wa Kagera. Kwa hiyo mimi niseme kwamba viongozi wa kisiasa kwa namna moja au nyingine inawezekana tukusaidia zaidi, kwa sababu hapa nimezungumzia msaada niliotoa Kahororo, lakini ushahidi ukienda Mgembe nimetoa kama shilingi milioni kama 250,000 hivi, kwa maana ya kutoa baadhi ya vyakula, kwa maana ya kutoa baadhi ya mashitingi. Nimekwenda kata pia ya Kashai nimetoa takriban milioni kama 6 kama meya, na sisi vipato vyetu sio vikubwa sana. Kwa mimi niseme kwamba serikali bado ina nafasi ya kutoa majibu ya kimatendo kwa wanabukoba ambao mpaka leo wameathiriwa na bado wanalala nje, na wakati vyombo vya habari vimeonyesha misaada mbalimbali ikitoka kwa ajili ya wananchi, lakini misaada kwa kweli iliyotoka hairidhishi. Huo ndio ukweli, na msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Na wakati mwingine kuna mwingine ukimmoja anaogopa kusema. Sisi madam tumechaguliwa lazima tuzungumze, lazima tufight, na hili nalo lisema niko tayari kukabiliana na kitu chochote, lakini huo ndio ukweli. Nataka niseme wale ambao wanafikiri kwamba kwa mkoa wa Kagera hali imerudi katika hali ya kawaida, hao mimi naomba kutumia vyombo kusema kwamba huo sio ukweli. Huo sio ukweli kabisa. Mimi kwa mfano naweza nikazungumzia kata yangu, kata ya Kahororo, mtaa wa Bweyambe. Majumba yote yalipigwa chini, bado wanalala nje. Hivi uchumi wa sasa na hali tulizonazo, ni mtu gani ambaye anaweza akaangukiwa na nyumba yake leo eti baada ya miezi miwili akawa ameimaliza? Nyumba ambayo watu wamejenga kwa miaka na miaka, wengine wamejenga hizo nyumba kwa pesa za pension za kustaafu, alafu leo useme kwamba hali ni nzuri. Labda mimi niendelee kushauri serikali kwamba wale wataalamu wa masuala ya tetemeko basi waendelee kutoa elimu, waendelee kuwa karibu na wananchi, lakini pia waweze kutafuta hata ile chanzo, kwa sababu kwa nini tetemeko litokee pia Bukoba manispaa au Kagera na lisitokee zaidi kwenye maeneo mengine? Sisemi kwamba ningefurahi kusikia mahali pengine wanapata majanga kama sisi, lakini lazima tujiulize kabisa kwamba kwa nini tunapata haya matatizo manispaa ya Bukoba. Kwa hiyo wataalamu wana kazi ya kufanya na kutoa majibu kwa wananchi. Kusisitiza mkazo wangu kwamba ni vizuri kuchukua tahadhari. Vizuri kuchukua tahadhari kwa sababu huwezi ukajua tetemeko litatokea saa ngapi na wakati gani na katika hali gani. Kwa hiyo tujitahidi kuweka tahadhari, lakini pia na kumwomba Mungu atunusuru na kutusaidia katika janga kama hili, kwa sababu mtu hata ukitaka kusafiri unaweza kufikiria familia kwamba labda nikitoka labda mambo yanaweza kujitokeza. Kwa hiyo tunaomba hata Mwenyezi Mungu atusaidie katika kipindi kigumu hiki.